Wamama ni majasiri. Wamama ndio maana, yani kanisa likiwa na wamama, hilo kanisa lina nguvu. Sisi wanaume ndio tuna nguvu, lakini angalia hata hapa idadi kubwa ni akina nani? Sisi wanaume tunapotea kanisani, na miaka ijayo Bishop Mark, haya maneno nayo yasema, mabishop wengi watakuwa wanawake. Yaani unajua tunaweza tukasema sio kibibilia, sio kinini, hakuna cha kibibilia, kuna uhalisia na kibibilia. Unasema kwa nini? Kwa sababu wewe fikiria, angalia hata leo wanaume wengi tulionao kanisani ni wale ambao wako na kanafasi. Yaani ili umkamate mwanaume kanisani, mtafutie kacheo. Ndio maana niliwaambia wachungaji, create to position kanisani, wagawie wanaume, utawapata. Kuna wengine tuko nao hapa, tukimnyang'anya cheo ana wiki mbili tu za kuabudu, hatutamuona. Kwa hiyo inabidi tuwe creative, tu create tu vyeo kwamba baba utakuwa unahesabu watu kanisani, wewe utakuwa unahesabu watoto ni wangapi, wewe utakuwa unaangalia kitambaa cha mchungaji kama kamera, wewe utakuwa unaangalia sound kaminaka, wewe utakuwa fundi mitambo, wewe yaani ukuwe na kanafasi. Wanaume wanapotea. Leo hii wamama wengi walioko hapa sio kwamba ni wajane, sio kwamba ni single mother. Wengi wana wanaume lakini wamewacha nyumbani, wanaangalia TV. Na ndio wanaume wengi wameroga mpaka watoto. Mama nauliza, tunaenda church? Hey, nimechoka. Mtatukuta ukaniombe. Nyie watoto tunabaki na baba. Kwa sababu baba pagani ameanza kutupaganisha na tutoto. Amen. Yaani unajua mimi nikifundisha watu mnachukia, lakini mkirudi kwenye uhalisia kufanya research mnagundua niko right. Kwa sababu vitu vingine hata kama we ni mbishi, si usimame uangalie hapa wanaume tuko wangapi? Si tuko wachache? Na katika hawa wengi unaowaona wana tu nafasi. Mzee wa kanisa, sijui katibu, sijui nani wa wanaume, sijui mpiga vyombo, sijui mpiga kinanda, sijui huyu anaimba praise, nini, yaani kuna kanafasi fulani. Nyie vijana mlioko hapa, tukiondoa hiyo nafasi utahudhuria mara ngapi ibada? Amen. Sasa Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa watu wachache sana. Lakini kwa nini lile kanisa lilikuwa faster? Walipata watu wenye sifa ngapi? Tatu. Ya kwanza, nitaje haraka, muda wangu nakimbia. Sifa ya kwanza ambayo mtu ambaye anaweza kulikuza kanisa, ya kwanza, ukisoma ile mstari tuliyosoma, nasema na wote walioamini walikuwa mapamoja. Na mnajua neno kuamini lilivyotumika zamani ni tofauti na leo. Kipindi kile kusema na muamini Yesu ilikuwa sio kitu rahisi. Lazima ufike mahali umejisacrifice. Unajua nikisema hivi kuna gereza, kuna kupigwa viboko, kuna kukataliwa na jamii. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Siku hizi kuwa Mkristo ni kama fashion. Yaani ukisema mimi ni mpagani, watu wanakushangaa kwamba wewe ni unbeliever. Hai, miaka hii. Ndio maana hata wale wapagani wametafuta kakanisa mahali anajiegesha hapo ili ajulikane Mkristo. Lakini ukimpeleka laboratory ya kiroho hajawahi. Ni kapagani tu, ila kapagani kastaarabu. Lakini dhamani ilikuwa ili uwe mfuasi wa Yesu lazima Uwe umeamua katika roho na kweli kwa mfuasi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo lazima sifa ya kwanza uwe yule aliyeamini katika roho na kweli. Si ndivyo hata yule mwanamke Msamaria alipomuuliza Yesu, Yesu akamwambia saa inakuja ambayo waaminio watamwamini Baba katika waabuduo, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake hawatakuwa wababaishaji, wataishi maisha matakatifu. Ndio maana sifa ya huyu Mkristo ambaye ni true believer, mtu ambaye ameamini katika roho na kweli, moja, anatubebea sifa za kanisa. Unajua kuna wakati, kuna watu nilisema hapa wakati nafundisha, kuna watu tunaogopa tukikutana na wewe mjini hata kukutambulisha kwamba ni huyu ni mwenzetu, tabia zako. Unajua kuna mtu tuko nato kanisani ni tulevi, tunakunywa pombe kwa asili. Hata hivi naongea hapa ananiangalia kwamba anajuaje ni kweli napigaga pigaga. Unaanza kwa kujificha, ukilewa unajionyesha. Kwa sababu